Na leo ikiwa ni Machi 17 siku ya Ijumaa, karibu hapa katika meza ya magazeti na niko na ndugu yangu Abdul Mkenge K Ngumi Jiwe. Abdul, leo tuna tukio maalum, tunaomboleza, tuna kumbukumbu ya kifo cha Mheshimiwa Rais John Pombe Joseph Magufuli ambacho kilitokea mwaka 2021. Kama timu Manara tunamkumbuka.
Tuna miaka miwili bila Rais Magufuli ambaye ametangulia mbele za haki, lakini kubwa ni kumwombea na kuyaenzi yale yote ambayo alikuwa anatuasa. Na unaweza kuona mimi leo nimeamka asubuhi mpaka sasa nimekuwa nikisikia nukuu zake mbalimbali, unajua kwenye magari huko unatembea unasikia. Kwa hiyo ni kumwombea tu huko alipo pamoja na kujiombea sisi wenyewe, basi hilo ndio kitu kikubwa.
Na katika michezo tukio kubwa kabisa ni ile siku ambayo ilikuwa dabi ya Kariakoo. Alikuja uwanjani amevaa jezi yenye huko pande zote mbili, Simba Yanga, lakini ndio siku ambayo Bernard Morrison alifunga goli maalum, goli moja tu kwa sifuri dhidi ya Simba Sports.
Kuna hiyo, lakini nyingine ni kubadilisha uwanja wa Taifa, usiitwe uwanja wa Taifa, uitwe uwanja Benjamin Mkapa. Ya, kitu kama hiyo. Kwa kuna vitu vingi sana ambavyo katika nyanja mbalimbali ambavyo kama taifa ama kama wana michezo tunamkumbuka Mheshimiwa Joseph Magufuli, lakini ndio hivyo tayari ameshatangulia mbele za haki. Kubwa ni kumwombea na kujiombea na sisi wenyewe basi na kuyaenzi yale ambayo alikuwa aliyafanya na kuna wakati pia alikuwa akiyasema mara kwa mara.
Basi aendelee kupumzika mheshimiwa huyo, na sisi tunazidi kumwombea. Katika meza ya magazeti hapa sisi tumeamka na magazeti mawili, tuna gazeti la Champion pamoja na gazeti la Mwanasport. Lakini kianza na gazeti la Champion likiwa limepambwa na picha ya Chama na pamoja na wachezaji wa Simba. Hapa kuna Saido Ntibazonkiza, kuna Mwamba, kuna mchezaji Erasto Nyoni, Patrick Phil, Moses Phiri, lakini kwa chini hapa kuna Fiston Kalala Mayele na mwana mdogo Clement Mzize. Kilichoandikwa anasema Robertinho awafanyia umafia Horoya. Yanga tuko tayari kuwamaliza Waarabu. Nabi awabebesha zigo zito lomaliza Moloko. Aussems naonea huruma Horoya kitakachowakuta. Kiungo apewa masharti mapya Simba. Bosi atamba rekodi inaandikwa kwa Mkapa. Ngine anasema atamba kuwavaa kivingine kabisa, achia ramani ya ushindi. Bosi atikisa kichwa asema kwa Mkapa machinjioni tu. Hilo ni gazeti la Champion. Tazama gazeti la Mwanasport lenye pia likiwa limepambwa na picha za wachezaji wa Simba akiongozwa na mchezaji Saido Ntibazonkiza, lakini huko pia hizi ni picha za mazoezi, Simba walikuwa wakifanya mazoezi, lakini kwa chini hapa tunamuona Fiston Kalala Mayele na Joyce Lomalisa. Pembeni yake kuna mchezaji Faisal Salum Toto na Ten Hag. Huyu ni kocha wa Manchester United. Kilichoandikwa anasema Simba wa hapa kambini, Robertinho aonyesha vidole vitatu, awaita mashabiki. Kisa Waarabu, Pluijm awapa akili Yanga, Diarra mwendo wa noti tu, siri ya kutokudumu ligi kuu. Wanasema Chama atia neno uteuzi Taifa Stars. Taa za ua kizaa zazua kizaa uwanjani.
Zazua kizaazaa.
Kizaazaa hapo naona anasema okay. Taa zazua kizaazaa uwanjani, issue ya shilingi milioni 4 za fei. Naam. Kenge, sikianza na gazeti la Champion kama ambavyo ile ambacho nimetoka kukusomea hivi sasa.
Robertinho afanyia umafia Horoya, atamba kuwavaa kivingine kabisa, achia ramani ya ushindi. Bosi atikisa kichwa, asema kwa Mkapa machinjioni tu. Simba wamekuwa wakishinda mechi zao mbili, wameshinda kwa Mkapa lakini hawajaburudisha. No, mechi moja wameshinda kwa Mkapa lakini hawajaburudisha. Kuna mechi nyingine ambayo walishinda Uganda ile dhidi ya Vipers ambayo wamewafunga home and away. Ni mechi ambazo wameshinda bao 1-1, lakini tunasema walikuwa wanashikilia bomba.
Lugha ya mtaani anashikilia bomba kwa maana alikuwa wanakaba. Nimeona mijadala iko mitaani huko mitandaoni, kwa sababu ndio sehemu tunaishi. Hatutoki majumbani kwetu labda na kufikia hapa ofisini, unajua tunatoka majumbani kwetu, kuna vijio vyetu tunapitia na vitu kama hivyo, na hata mitandaoni tunaona. Watu wanalalamikia performance ya timu, yaani kwamba tunashinda lakini huoni. Na kama unakumbuka hata tulivyoenda kwenye press conference ya Ahmed Ally, nadhani ilikuwa ni Jumatatu Jumanne, alizungumzia hicho kitu. Kwa hiyo unapoona mwalimu anasema kwa vaa kivingine kabisa Horoya, ina maana atakuja na kitu cha tofauti. Either tuwaone Simba akienda kuwashambulia sana hiyo mosi, ama abadilishe mfumo, sio ule labda wa kuelemewa muda mwingi, ama counter attack ambazo ataweka watu muda mwingi watakuwa wanawakimbiza. Kwa hiyo ukiona ama unachokisikia mtaani na unachokisoma mitandaoni, unakuja kuunganisha doti na hapo, unaona ni jinsi gani ambavyo mwalimu Robertinho amejipanga kuelekea katika mechi hiyo dhidi ya Horoya kesho pale katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam.
Yanga tuko tayari kuwamaliza Waarabu.
Yeah, nadhani hakuna maandalizi mapya tena. Maandalizi yaliokuwepo sasa hivi labda ni ya saikolojia, kwamba tuko nyumbani, tuko katika uwanja wetu wa nyumbani, mashabiki watakuja kwa wingi, watakuja kutuona nini tunafanya. Kila mmoja labda anajua historia ya klabu, hatujacheza hatua hii labda muda mrefu, lakini nafasi ambayo ipo katika mikono yetu, unajua. Kwa hiyo yatakuwa ni mazungumzo namna hiyo. Mimi siamini kama kuna masuala ya kimbinu kabisa ambayo labda Nabi sio ataingia nayo na nini. Yaani katika swala mbinu ashamaliza. Yaani sasa hivi ni kuwajenga watu kisaikolojia, labda hizi pesa zinazoahidiwa zisitutoe mchezoni, kwa sababu muda mwingine mnavyoahidi pesa mnaweza mkalaba mnatoa wachezaji mchezoni, unajua. Bwana nikifunga nitapata milioni 2, mimi binafsi nikifunga nitapata milioni 2, unajua. Kwa labda kazi ya Nabi sasa hivi ikishinda hajashinda mchezaji, imeshinda timu, unajua. Kwa hiyo tunapaswa kuwa na teamwork, kila mmoja katika nafasi yake apambane, unajua. Na ili kuijenga vizuri hiyo teamwork, labda kama zile milioni 5 5 anazitoa mama, hapaswi kupewa peke yake aliyefunga, unajua. Anapaswa kupewa mchezaji yote wa Yanga ambaye amesajiliwa msimu huu. Ile inaenda kujenga kitu kikubwa katika timu na inaongeza morali kwamba mchezaji hajioni yeye kama sio sehemu ya timu, kwa sababu wanaoanza ni wachezaji 11, wanaokaa benchi na wachezaji 8, unajua. Kwa hiyo mtu ambaye labda hakuwa sehemu ya mpango wa mechi ile, unadhani anajisikiaje? Labda watu imepigwa karata milioni 5 ya yumo, unajua. Lakini hajacheza, lakini imepigwa karata amepata hela. Nini unafikiri ambacho huyu, yani kila mmoja anakuwa na hiyo huo morali na vitu kama hivyo. Kwa hiyo Yanga tuko tayari kumaliza Waarabu, naelewa kwa nini amesema hivyo, kwa sababu kwa maandalizi yaliyokuwepo sasa hivi ni maandalizi ya kisaikolojia. Labda ataenda Engineer Hersi ambaye president atazungumza hiki, ataenda labda CEO wa timu Mtini atazungumza hivi, ataenda labda Ally Kamwe. Yani huwezi kuta sasa, unajua hawa Waarabu sijui yule winga wao. Mimi siamini kama kuna maandalizi ya namna hiyo.
Sawa, sema Nabi awabebesha zigo zito Lomalisa Moloko.
Hiyo ni kuwapa nafasi katika hiyo mechi. Labda kwa Morocco ukitazama katika hizi mechi 3 4 ameshaini hivi karibuni, unajua.
Kweli.
Kwa hiyo na amekuwa akifunga at the same time amekuwa akitoa pasi ya mabao. Kwa hiyo unaweza ukaona na Lomalisa mwenyewe pia naye amewaka. Kwa hiyo Nabi atakuwa amepanga kwenda kuanzisha hao wachezaji katika hiyo mechi.
Sawa. Nasema Aussems na naonea huruma Horoya kitakachowakuta.
Ya Patrick Aussems ama Uchebe anajua atmosphere ya Dar es Salaam.
Kocha zamani wa Simba.
Yaani yeye ni miongoni mwa watu ambao waliongoza mazishi ya Nkana Red Devil, lakini pia yeye aliongoza mazishi ya AS Vita ile 2-1, unajua. Kwa hiyo Aussems akizungumza Kwa maana kuambia anawaonea huruma Horoya, anakuwa anamaanisha kwa sababu anajua yani Simba ikiwa Dar es Salaam tena pale kwa Mkapa nini ambacho huwa kinatokea, kwa sababu kama hiyo mechi ya Nkana, mechi ya kwanza Simba hapo ugenini Zambia walifungwa 2-1, unajua. Wanarudi katika uwanja wa Mkapa wanategemea wapate goli moja, unajua, ili waweze kuendelea na mashindano. Katika mastaajabu ya wengi, dakika 16 Nkana anapata wao goli. Anapiga goli Bwalya Walter Bwalya. Mlima unaongezeka, unajua. Simba kachomoa dakika ya 23 hivi, Jonas Mkude ana level score 1-1. Dakika za nyongeza za kipindi cha kwanza Meddie Kagere, Simba anapata kona fupi, Meddie Kagere anapiga goli la pili, watu wanatafuta 2-1. Matokeo pale na kwa aggregate na kwa ni 3-3. Unajua.